Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilipostiwa na media ya Times FM. Nadhani nafahamu kwamba Times FM bwana ni moja kati ya media za redio ambazo zinafanya poa sana kwa muda mrefu hapa Tanzania, na wameposti kuhusiana na issue ya Diamond Platinumz na Harmonize, ambapo ni moja kati ya entertainment news. Na kwa upande huo bwana, kitu ambacho amekiposti bwana ni kwamba Diamond Platinumz bwana ameguswa nacho na ameamua kuposti. Kwa mara ya kwanza kabisa tumemwona Diamond Platinumz ameposti, lakini ya jinsi alivyoposti imeonekana kama vile ni majigambo kwa Harmonize Konde Boy, yani kama vile Diamond Platinumz bwana anajigamba fulani hivi kwa Harmonize kwa mujibu wa kitu ambacho kimepostiwa kwa posti ambayo imewekwa na Times FM ni kwamba Diamond ameichukua na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu hii posti bwana, kwa namna moja au nyingine ilikuwa ipo katika favor yake yeye Diamond Platinumz. Sasa kitu ambacho kimepostiwa bwana na Times FM nataka nikusomee hapa. Wameandika kwamba mtu kama Diamond hatotokea tena. So hii bwana, afu hapa wakaweka picha ya Diamond, wakaweka picha ya Harmonize na picha ya Marioo, kitu ambacho Diamond bwana amefurahishwa nadhani na hii posti na akaamua kuiposti kwamba yeye ni bora zaidi ya wasanii hao ambao wameonyeshwa hapo, wamefanywa comparison nao katika hiyo posti ya Times FM, ambao ni posti ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na Marioo pale pamoja na Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho Times hapa wameandika, nataka nikusomee hii makala hapa real quick. Wameandika kwamba mtu kama Diamond hatotokea tena, tumebarikiwa wasanii wengi, lakini Diamond Platinumz anabaki kuwa msanii bora kuwahi kutokea kwa muda wa miaka 13 katika mziki wa Bongo Flava. Katika mziki wa Bongo Flava akicheza miguu yote miwili inamfanya abaki kuwa juu siku zote. Diamond ni mwimbaji na mtunzi mzuri wa mziki mwenye uwezo wa kushindanishwa wa kishindani na wasanii wa kimataifa, yani wa nje ya nchi. Yani mataifa ya nje. Msanii ambaye amechukua tuzo nyingi. Ni moja kati ya wasanii wanaolipwa fedha nyingi katika kutumbuiza jukwaani. Amekuza na kuinua vipaji vipya vya wasanii wachanga na hata kuwainua wale waliowahi kuiti katika game kwa namna moja ama nyingine. Kama sifa tumpe kama anavyostahili kupewa. Mafanikio kimziki na nje ya mziki, basi jamaa kayapata na anaendelea kukaza, maana game ina wapinzani sana. Wapo wasanii ambao wamefanya vizuri sana kama vile Harmonize, Marioo. Hawa ni miongoni mwa Watanzania katika kupeperusha bendera ya nchi kimataifa, yani katika kimataifa ya nje. Sanaa ya Bongo Flava inakuwa kwa kasi sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Utaona utofauti. Wapo vijana wa kuangalia kwa jicho la tatu, sio swala la kuwapa muda bali kuwa sapoti ili gemu izidi kukua zaidi ya hapa ilipo sasa. So hiyo ndo posti ambayo imepostiwa na Times FM, ambapo Diamond Platinumz naye pia ameamua kuiposti hiyo katika Insta story yake, ambapo ameandika hivyo akaweka pale ishara ya upendo. Yani kama vile ameweka ishara ya kushukuru na kopa pembeni. Sasa hii posti bwana imepostiwa na watu wengine tofauti tofauti huko mitandaoni kutokana na hii issue. Kwa mfano kuna Official Mtani hapa amepost, amesema bwana, mnaona msanii wenu keshaanza. Wanasema kwamba ni huyu Official Mtani ameandika kwamba bwana, naona msanii wenu keshaanza vijembe kwa Harmonize. Mwenzie yuko bize na mchumba wake Kajala, yeye anambipu bipu. Sasa asije sijui anataka ajibiwe ili atrendi, ameuliza hivyo. Huyo ni Mtani ameposti hivyo. Watu wengi sana wameitafsiri hii posti kwamba Diamond kama vile alikuwa anamtupia dongo kwa namna moja au nyingine Harmonize Konde Boy, kwa sababu hiyo picha hapo bwana Harmonize pia yupo pamoja na Marioo, ni picha ambayo ni posti ambayo imewekwa na Star Times na sorry na Times FM. So Ukiachana na hiyo pia vile vile kuna posti, katika hiyo posti kuna comment ambayo imeandikwa kwamba huyu jamaa anaitwa Mobel amesema kwamba huyu anaitwa Mobel Nation amesema kwamba bwana, mwaka jana Harmonize alikuwa msanii pekee. Hii ni posti ambayo inahusiana na kitu ambacho show ambayo ameifanya Diamond Platinumz kule Portugal, ambapo katika show hiyo bwana, watu wengi sana wamesema Diamond ameperform mchana na watu wameikandia sana hiyo show. Lakini yeye mwenyewe Diamond kuna watu pia wamemsifia. Kama vile tukitazama katika peji ya Wasafi wameandika kwamba kuna peji hapa WCB Wasafi wamesema kwamba he was born to entertain the world, alafu Diamond akaja akasifia hiyo akasema aka comment hapo kwamba that's Zu's husband, akiwa anamaanisha kwamba huyo ni mume wa Zuu, ikiwa na maana kwamba ni mume wa Zuhura ama Zuchu Kopa. Zuchu bwana. Kwa hiyo Diamond ameconfirm kwamba anataka kumuoa Zuchu, lakini ukiachana na hilo pia vile vile nataka kusema kwamba ukiachana na hilo pia vile vile bwana ni kwamba Diamond bwana ukiachana hiyo issue ya hiyo show kwa upande wa yeye ku comment kwamba yeye ni mume wa Zuchu, lakini pia watu wengi sana wameikashifu hiyo show akidai kwamba hiyo show bwana haikuwa ya moto kihivyo, yani aliperform lakini watu hawakuwa na vibe, watu hawakurespond, tofauti kabisa na jinsi Burna Boy au Wizkid wakiwa wana perform. Mmoja kati ya watu ambao wamekandia hiyo ni Mwijaku, naye pia ameikandia hiyo akidai kwamba performance ya Diamond haikuwa nzuri kama wasanii wenzio wanavyoperform. Lakini pia kuna post hapa imeandikwa kwamba mwaka jana, huyu ni mdau ameandika kwamba mwaka jana, huyu ndo anaitwa Mobile Nation, amesema kwamba bwana, mwaka jana Harmonize alikuwa msanii pekee katika kutoka Afrika Mashariki akitumbuiza matamasha mawili makubwa, yani Afro Nation pamoja na One Music Festival huko nje. Watu hawakujaji wala kumpongeza. Jana Mondi katumbuiza Afro Nation, watu wanampongeza na kumpa sifa kibao. Tuendelee tu kuwa wanafiki. Mambo hayo. Of course kama unakumbuka vizuri bwana, mwaka jana Harmonize aliperform matamasha karibuni matatu, sio tu mawili, aliperform matamasha matatu. Moja ilikuwa Nigeria, jingine Marekani, jingine ilikuwa Marekani Las Vegas ambapo alikiunukisha kweli kweli, na pia vile vile aliperform tena Dubai. So matamasha yote hayo yalikuwa ni makubwa ya wasanii wa Afrika kwenda kuentertain to the world, lakini watu wote of course walikuwa kimya. Lakini Diamond Platinumz jana aliperform, naona media tofauti tofauti kama ile media yake ya Wasafi imekuwa ikimpongeza na vitu vingine kama hivyo. Lakini of course kama tunavyofahamu kwamba kuna watu pia hawajamwacha hivi hivi, wamemdondoshia madongo wakidai kwamba Diamond performance yake haikuwa kali. So hayo yote ni matukio. Diamond kwanza kabisa ameanza kwa kumchokonoa Harmonize kama nilivyokuonyesha, kuboost hiyo post ya Times FM, na watu wameona kama vile anambipu Harmonize. Lakini pia vile vile watu pia wamezungumzia show yake ambayo amefanya huko Portugal, Ureno, ya Afrika hii show ambayo nimetoka kuizungumzia hapa ambayo amefanya Diamond huko Ureno ya Afro Nation, ambapo watu wamedai kwamba kufanya poa sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia katika show hiyo hiyo Wasafi waliposti, alafu Diamond akaenda kucomment ili kuboost hilo swala lizungumziwe, akasema kwamba that's Zu's husband, yani yeye ni mume wa Zuchu. So hayo ndo mambo yaliyotokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.